Mgimba anasema haoni sababu ya zoezi la uchaguzi mkuu unaotarajia kufanyika hapo baadaye mwezi Oktoba mwaka huu kufanyika, na badala yake fedha zote zilizotengwa kutumika katika shughuli hiyo zielekezwe katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa CORONA.
Nimeona nifungue shauri mahakamani. Nina kusudio la kufungua shauri mahakamani la kuiomba mahakama iweze kuzuia shughuli zote zilizokuwa zinataka kuendelea na ambazo zilikuwa zikiendelea za uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2020, kwa sababu hatuoni, mimi kama Mtanzania nimeona, sijaona sababu ya kuendelea na harakati hizi za uchaguzi huku Watanzania wakiangamia. Tumeona ripoti ya mwisho ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, Watanzania zaidi ya 16, wagonjwa hao 480 ni Watanzania wengi sana. Mikoa zaidi ya 18 imeshafikiwa na CORONA. Kwani kwamba gonjwa hili linaendelea kututafuna. Kwani nataka niiombe mahakama yetu ya Tanzania iweze kuzuia uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na badala yake fedha zote zilizotengwa kwa ajili ya shughuli ya uchaguzi mkuu mwaka 2020 zote ziingie kwenye vita ya kupambana na hii CORONA. Viongozi waliochaguliwa ni wetu, ni watu wetu, ni jamaa zetu tunaishi nao. Ni swala tu mahakama ione namna gani inaweza kuwaongezea muda na wasiondoke madarakani, waendelee kuwepo madarakani, watuvushe katika kipindi hiki cha mpito ambacho tunapambana na gonjwa hili la CORONA. Kwa hiyo na fedha zile zilizotengwa kwa ajili ya uchaguzi mkuu basi ziende zituongezee vifaa vya kupumulia. Tunaona bado tuna uhaba mkubwa, visambazwe kila mkoa, lakini tuende tununue mavazi ya usalama kwa watendaji wetu wa afya, lakini fedha zile ziende kuongeza vifaa vya kupimia wagonjwa hawa au maabara zile za kupimia magonjwa haya ya COVID-19 katika mikoa yetu yote ya Tanzania.
Sanjari na hilo, Mgimba pia ameishauri Wizara ya Afya kuweka wazi majina ya washukiwa wote wa ugonjwa wa CORONA ili iwe rahisi kuwapata wengine waliokutana na mgonjwa huyo kwa haraka zaidi.
Kwa sababu ni kweli tumesema sheria hairuhusu mgonjwa kutangazwa. Sheria inasema ni lazima mgonjwa atunze, ile ni privacy yake na daktari. Lakini kwa nature ya ugonjwa wetu huu wa CORONA ambao umekuja na ambao ni ugonjwa ambao tunataka kupigana nao, na serikali inapambana kila siku ikimpata mgonjwa kuanza kutafuta wale watu ambao inadhaniwa wamekutana na yule ambaye anakuwa amekutwa na maambukizi ya CORONA. Sasa badala ya kutumia nguvu kubwa kutafuta wale watu waliokutana na yule mgonjwa wa CORONA, mimi niliomba niishauri serikali tuangalie ile sheria ili kwa ugonjwa huu wa CORONA, na kwa sababu sio ugonjwa wa aibu, ni ugonjwa ambao wote tumeona namna ambavyo unaambukizwa, si jambo la aibu, ni jambo ambalo sasa sote tunataka tuwe mstari wa mbele. Wagonjwa wale watangazwe kwa majina. Wakitangazwa kwa majina, faida yake akishatangazwa mgonjwa fulani mwenzetu amepata maambukizi ya CORONA, automatically wale watu ambao alikutana nao wao wenyewe watanyanyuka kwenda kwenye vituo vya afya kucheki afya zao.
Ripoti ya mwisho ya Aprili 29 mwaka huu juu ya visa vya CORONA nchini Tanzania ilionyesha kuwa Tanzania ina visa vipatavyo 480, vifo 16 na waliopona ni 167, huku taifa la Marekani likiongoza kwa kuwa na wagonjwa wengi zaidi duniani kote wanaofikia zaidi ya milioni 1 na vifo 65,782 kwa taarifa za saa 24 zilizopita. Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele, Kayuni TV.